Nitawafikishia hizi salamu na wao bila shaka watakuwa na mchango kwenye hilo jambo jema ambalo unataka kulifanya.
Mheshimiwa, la mwisho kabla hujaondoka, tulikuwa tunaomba wale ambao wamepanda mlimani wakabidhi zawadi zao za jezi kama kutambua kile ambacho wamekifanya, lakini kwa kipekee kabisa watu hawa ambao wamefanya kazi hii, sisi kama Simba tunawaalika rasmi kwenye tamasha letu kubwa, tamasha la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tutawalipia nauli kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam, chakula na malazi juu yetu, na kwenye tamasha lile watatambuliwa kama mashujaa, wataingizwa na kutambulishwa kama mashujaa, na baada hapo watarejea na shughuli zao.
Asante.
Na wakati mwingine mnalazimika kuruka kituo. Hii kwenu ilikuwaje?
Unajua ukipewa jukumu la kitaifa inabidi ufanye kwa njia yote. Ni kweli tuliruka vituo viwili, lakini kwa ule hamu na ile kuaminiwa unafanya zaidi ya mara mbili. Yeah. Kwa hiyo naomba nimalize na zangu alafu tuendelee. Naitwa Julius Gabriel Kiwale.
Kileleni. Hii itakuwa ni mara ya kwanza, kwa hiyo Simba wameifanya. Naomba sasa nikukabidhi ufanye hii kazi mwenyewe, ufungue na umkabidhi Mheshimiwa Waziri.
Kuja kwa sababu wewe ni mwenzetu. Hauna rangi nyingi kama Msigwa. Msigwa anavaa jezi nyingi kweli. Ndio binadamu wa kwanza kuvaa jezi nyingi.
Anza nyingine kwanza kabla hujaja hii.
Tuanze nyingine. Wewe utanisaidia hapo.
Samahani Mheshimiwa Waziri.
Jaro kilikuwa kina jezi ambazo zimekwenda kuzinduliwa, lakini kwa upekee kabisa kulikuwa kuna jezi maalum za viongozi wakuu wa nchi na zimezinduliwa zote juu ya mlima Kilimanjaro. Kwa kuwa huku hapa na wewe ndio serikali kuu, tungependa tukuoneshe moja baada ya nyingine, sio nyingi, ni 6 tu. Alafu baada hapo na sisi Simba Sports Club tunayo zawadi yako, kama ambavyo amesema Msigwa ya kwamba kuna mipango na bahati, basi na wewe una bahati ya kupata jezi ya mnyama.
Ikiwa bado ya moto.